Kifungu kile cha 5 kinachozungumziwa kwamba kimetoa exclusive right, ile exclusive right au haki ya kipekee imewekwa kwa muda mahususi, kifungu cha 5(4) cha miezi 12 tu, miezi 12 tangu tarehe ya kusainiwa mkataba huu. Mkataba umesainiwa tarehe 25 Oktoba 2022. Na hiyo exclusive right sio ya maeneo yote, ni ya appendix 1 phase 1. Yaani ukienda kwenye kile kiambatishi kina phase 1 na phase 2. Ile phase 1 ili kupisha majadiliano ya mikataba inayofuata. Na ukisoma mkataba sheria huu mkataba unasema kutakuwa kuna mikataba mahususi ya nchi mwenyeji na mikataba mahususi ya uendeshaji na upangishaji. Kwa hiyo tumetoa haki ya kipekee miezi 12 kuwezesha TPA sasa kufanya majadiliano kuona eneo gani linampa. Baada ya hapo haya maeneo ana TPA anaweza kujadili na mtu mwingine yoyote, hata kuwa tena na haki ya kipekee. Lilizungumzwa na swala la ardhi, lakini ukisoma mkataba huu kwenye tafsiri neno land rights limetafsiriwa, na lilivyotafsiriwa limesoma ni zile haki za ardhi ukiondoa excluding ownership of land in Tanzania. Mwekezaji haendi kupewa ardhi, umiliki wa ardhi. Lakini kama anataka land rights, kuna zile haki. Kwa mfano akipanga TPA, hata mpangaji akija nyumbani kwako, kuna haki za ardhi pale, huwezi kumgongea saa 9 usiku. Kwa hiyo unampa assurance za matumizi ya ardhi, access kuingia kwenye ardhi, kuboresha ardhi yako, kujenga, lakini kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo zile land rights ni zile za matumizi. Lakini kama atataka ardhi nje ya eneo la bandari atapata, lakini kwa utaratibu wa sheria zetu. Nao ndio watakwenda kule TIC, watafuata process za kupata hizo derivative rights za uwekezaji. Mkataba huu si mkataba wa biashara na wala si mkataba ambao unatoa haki kwa DP World kuwekeza nchini. Ni lazima kampuni hiyo ije na itafanya majadiliano ya kuingia mikataba ya uwekezaji. Na katika mkataba huu tumeweka wazi utaratibu wa kuingia hiyo mikataba na masharti ya mkataba hiyo yataingiwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo sheria yetu ya Tanzania, kuna watu walikuwa wanasema mahakama zetu hazina nguvu. Mahakama zetu zitakwenda kusimamia mikataba hiyo na sheria zetu ndizo zitazoongoza mikataba hiyo. Mkataba huu si mkataba wa uwekezaji, bali ni mkataba baina ya nchi na nchi ili kuwezesha yafanyike majadiliano ya mikataba ya uwekezaji ambayo haijafanyika. Huu mkataba ukiusoma vizuri, ibara ya 5, TPA na DP World hawatakwenda moja kwa moja kutoka kwenye mkataba huu kwenda kwenye kuanzisha hayo majadiliano ya mikataba ya uendeshaji. Kuna mkataba mwingine unaitwa Host Government Agreement au mkataba wa nchi mwenyeji kwa Kiswahili, ambao DP World baada ya huu mkataba kuridhiwa na baada ya kubadilishana hati za kuridhiwa, ile kampuni sasa itapaswa iwasilishe proposal kwa mujibu wa ibara ya 4(3) 5(3), itawasilisha proposal serikalini. Serikali baada ya kuona kwenye yale maeneo tuliyoainisha katika ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza, maeneo ya ushirikiano, yale maeneo ya phase 1, pale kuna phase 1 na phase 2. Phase 1 ataleta wasilisho serikalini. Serikali baada ya kulichakata na kuona kuna msingi, ndipo serikali itajadili na kukubaliana mkataba wa nchi mwenyeji. Ni lazima serikali tumpokee mwekezaji kwanza, tumpe masharti yetu ya namna ya kuwekeza tukitegemea masharti ya mwanzo ya mkataba huu. Lakini sasa kwenye ule mkataba wa nchi mwenyeji tutaenda kuya expound, kuyaongea kwa kina zaidi. Kwa mfano, anakuja anasajili kampuni, kampuni itakuwa na umiliki wa aina gani, tutafaidika vipi? Kwa hiyo serikali itamwambia kama unataka kwenda kuwekeza pale, masharti yako ni haya na haya na haya. Baada ya kukubaliana na serikali na tukasaini mkataba huo, ndipo sasa DP World ataweza kwenda kujadili masuala ya kitaalamu ya uwekezaji, maana ya mkataba ule wa lease, wa upangishaji, kama amepewa gati 1 mpaka 5 au gati la 4 mpaka 7, na mkataba wa uendeshaji ambao ni concession. Hiyo mikataba ni ya kitaalamu na ndio inakwenda kuongelea vile vitu ambavyo vimeleta maswali mengi katika jamii. Vile vitu haviwezi kuzungumziwa katika level ya nchi na nchi, ila nchi tumesema wewe kweli unaweza kuja kuwekeza nchini kwetu, Kwa assurance hizi, na wao serikali yao imesema itatoa assurance hizi hapa. Kwa baada ya kukubaliana sasa katika mkataba wa nchi mwenyeji, ndipo serikali sasa itamkabidhi mwekezaji ambaye sasa atakuwa rasmi ndani ya nchi yetu kwenda kujadili na TPA. Naomba nifafanue vizuri sana. Kwa sasa hivi tunapozungumza, DP World haijaja Tanzania, DP World haijawekeza Tanzania, ila mkataba huu unasema kampuni ya DP World itaruhusiwa kuja kuwekeza Tanzania kwa masharti yatakayokubaliwa katika mikataba mahususi ya uwekezaji. Kwa hiyo hakuna sehemu ndani ya mkataba huu au popote unaposema DP World tayari amepewa eneo Tanzania. Na ukisoma hata hiyo ibara ya 5, 3 na 4 inaonyesha kabisa tutakwenda kwenye majadiliano, na tutapojadiliana naye tunaweza tukakubaliana naye au tukakataa. Na iwapo serikali itaona kuna tija, ndipo tutakubaliana kwa eneo ambalo mahususi yatapewa. Lakini kama serikali itaona hakuna tija, sio lazima awekeze nchini. Hakuna sehemu mkataba huu, yani mkataba huu unachofanya ni kuiwezesha ile kampuni kuja Tanzania kufanya majadiliano ya uwekezaji katika maeneo yaliyowekwa katika kiambatishi cha kwanza, eneo la kwanza, Appendix 1 Phase 1, ambapo ukiangalia katika yale maeneo ni maeneo ya msingi ya bandari ya Dar es Salaam, lakini sio yote. Ni gati namba 1 mpaka 4, kuna maeneo yameainishwa pale. Kuna Kurasini PZA. Kwa hiyo sisi akija sasa DP World baada ya nchi yake kumwambia mkataba umesharidhiwa, tumeshabadilishana hati za kuridhia, atakuja na lazima submit proposal kwa serikali kwamba katika eneo hili nitafanya hivi, nataka kuwekeza kitu hichi, nataka kufanya hivi. Serikali baada ya kutathmini na kujadiliana, tutaingia mkataba wa nchi mwenyeji ambao sasa huo utatokana na mkataba huo. Tukikubali kama serikali, sisi kama serikali, ndipo tutapoiruhusu sasa TPA kwenda kwenye majadiliano ya mkataba ya uwekezaji ambayo nayo haimfungi TPA, ni lazima akubaliane naye. Labda tukimwambia sisi tunahitaji kiasi fulani, yeye akishindwa, au tunataka uwekeze kiasi fulani, akishindwa, TPA ana uhuru wa kutoka katika majadiliano. Na kipindi kilichowekwa kinachotufunga kama serikali ni miezi 12 tangu tarehe ya kusainiwa mkataba huu ambao ni tarehe 25 Oktoba 2022. Kifungu cha 5(4) kimeweka wazi. Kwa kipindi hicho kikipita, TPA ana uwezo wa kujadiliana na mwekezaji yoyote duniani kuhusu maeneo hayo hayo yaliyowekwa katika kiambatishi cha kwanza, eneo la kwanza. Ni kama posa tuseme, mtu kaja kuposa, tumempa muda haje sasa rasmi. Akishindwa tunaweza kuozesha mtoto wetu kwa mtu mwingine, haituzuii. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo ndio hicho kilichopo. Hii ni framework tu, haina commitment yoyote kwa serikali au kwa TPA. Mkataba huu haujatoa bandari zote. Na pia ukisoma sheria ya bandari kwanza ya mwaka 2004 namba 17, mamlaka ya kusimamia bandari nchini yote, kifungu cha 5 na cha 12 yamekasimiwa kwa mamlaka ya bandari Tanzania. Ila mamlaka ya bandari Tanzania kupitia kifungu cha 12 imepewa haki ya kupangisha maeneo hayo kutoa shughuli za uendeshaji. Mkataba umesema kweli motisha zitakuwepo, lakini kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hiyo akitaka kupata motisha, kifungu cha 9 kimesema in accordance with relevant laws as well as established procedures in Tanzania. Kwa mujibu wa sheria zetu na utaratibu uliopo.
Umenikumbusha kitu.
Ndio.
Haya makubaliano hayawezi kuonyesha kwamba kama taifa tutapata nini katika yale ambayo tunayakusanya au ushirikiano tutakaokuwa nao.
Mkataba huu kimsingi umeongelea tu swala la mapato, kodi, tozo na ushuru. Kuna ibara ya 18 inaongelea kodi, tozo na ushuru kwamba utakusanywa kwa mujibu wa sheria zetu. Akiwa anafanya zile biashara, kampuni yake kuchajua faida, na biashara yote ya bandari inatumia sheria zetu kwenye kukusanya kodi, tozo na ushuru. Lakini tutapata nini? Anawekeza nini kwenye huu mradi? Ni lazima TPA sasa akae naye wajadili, na TPA wana uzoefu, tuwashajadili na TICTS mikataba ile. Kwa hiyo watamwambia unakuja unawekeza kiasi gani kwenye hizi tozo, kwenye upangishaji utatulipa kiasi gani per square meter, Kwenye concession, kwa kila container unaloshusha na upakia huwa kuna tozo pale, utatulipa kiasi gani? Kwa hiyo ni majadiliano, lakini sisi tunaamini tutapata sana kwa sababu tunaamini kwenye tija na ufanisi. Akiongeza na tutamwekea masharti hizo viashiria vya utendaji kazi, ni lazima mapato yatakuwa makubwa, si unanielewa? Kwa maana ya bandari. Lakini kwa maana ya mapato ya nchi, mkusanyaji mkubwa wa bandarini sio TPA, ni TRA. TRA ndio wanakusanya zile trilioni 7 kwa sasa hivi, asilimia 37 mapato yote ya nchi. Na yeye mapato yetu yataongezeka kama ufanisi unafanyaje? Akiweza kushusha makontena tunasema sasa hivi 600,000, tukifikisha makontena milioni 2, maana yake unazidisha trilioni 7 mara 3,